Sisi Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwangu mimi ni faraja kuona wasanii wakubwa wa muziki wa Injili wakifanya vizuri, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuunga mkono, na si hawa tu bali wasanii wote. Dada yangu Rose Muhando, tiangu niseme, dada yangu Christina Shusho, tulikutana nao katika wakati tofauti tofauti, wote wakiwa na projekti zao kubwa tofauti tofauti, lakini tuliwaomba wafanye kwa pamoja tukio moja kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote walikubali, na leo wametukutanisha sote hapa katika tukio hili kubwa. Kiukweli niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu kwa ukubwa waliokuwa nao wengine wangeweza kusema mimi nitakufanya langu, mimi nitafanya peke, lakini kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wakasema hapana, tutafanya kwa pamoja, na kweli imekuwa tamasha kubwa kweli kweli. Chukua fursa hii pia kuwashukuru sana wasanii wote walioshiriki, wanaoendelea kushiriki pia, wachungaji, wadau na kila mmoja aliyewezesha siku ya leo. Lakini kipekee ni washukuru sana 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 Baraza la Sanaa Tanzania nchini, chini ya kaka yangu Dr. Mapana, limetusaidia sana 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 katika kufanikisha tukio hili, na sisi tunakushukuru sana mkuu. Unajua isiwe tu kunapotokea kuna mambo ndo tunaonekana, lakini katika mambo mazuri unatusaidia tuonekane, limetusaidia sana kwa sababu kufanikisha. Kiuhalisia wengi wa wasanii kutoka nje ya nchi wangeamua aende jino kwa jino na siku mpenda Mwenyezi Mungu, pengine tusingefanyika hii tamasha. Lakini walisema tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema watasaidia, na kweli wamesaidia, tunawashukuru sana. Kama nilivyosema hapo awali kuwa taasisi ya Wasafi ni yetu sote, ukiacha hiki tunachokifanya leo, lakini siku ya Jumapili pia kwa kuheshimu na kuwapenda waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Wasafi pia tutakuwa tumewaandalia ndugu zetu wa waandishi chakula maalum na iftar kwa sababu yao tu siku ya Jumapili. So ukiacha hii pia, ndugu waandishi wa habari, na wazo hili nimshukuru sana kakaangu Steve, alikuja na hili wazo akasema, unajua waandishi wa habari kila siku wanakuja katika hafla, wakija wao wa mwisho kula, wakija wao wa kusukumwa sukumwa, msikae huku. Kaka Steve akaniambia kwa nini tusiwafanyie jambo? Na miongoni mwa jambo ambalo tumewapangia siku ya Jumapili, kwa wale Waislamu watakuwa wanapata iftar, lakini kwa wale ndugu zetu wa Kikristo watakuwa na chakula maalum, ili kwa sababu ya waandishi tu kuwapa shukrani kwa kazi ngumu wanayofanya. Mheshimiwa Waziri, hili jukwaa ni lako. Mimi leo sina maneno mengi ya kuongea, nadhani tutapata muda wa kuteta. Hivyo ningeomba kama utaniruhusu nikukaribishe katika jukwaa kuzungumza maneno mawili matatu. Asanteni sana kunisikiliza.
Asanteni kwa sababu tuko kwenye muziki wa gospel, niseme Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtoko wa Pasaka oye! Asanteni sana sana, na nikushukuru sana sana ndugu yetu mpendwa Diamondplatnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri, mnastahili pongezi, makofi mengi sana kwao, na makofi mengi sana kwa magwiji wetu wawili ambaye ni Rose Muhando na Christina Shusho. Kwa kweli hawa ndio waliotukusanya hapa pamoja na Wasafi Media. Makofi mengi sana kwao. Na kwa furaha nilionayo, kwanza kabisa, kabla hata sijamtambua mtu yoyote, nianze kuleta salamu nyingi kutoka kwenye serikali yenu inayoongozwa na si mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu nyingi sana kutoka kwenye serikali yenu mlioiweka madarakani kwa ridhaa yenu wenyewe. Hongereni sana sana Watanzania wote. Na ndio maana jioni ya leo tumeshuhudia wageni wengi wametoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wengine SADC, na natumia nafasi hii kusema karibuni sana Tanzania, tuko pamoja, tunawaahidi ushirikiano mkubwa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa moja kwa moja nianze kutambua uwepo wa viongozi. Tunao wawakilishi wa RC wetu wa Dar es Salaam ambaye ilikuwa tuwe naye, lakini tunao wakuu wa wilaya. Jamani, wasimame wakuu wa wilaya tulioko nao hapa ndani. Tuna wakuu wa wilaya wasiopungua watatu. Utaona jinsi uzito wa tamasha hili lilivyo. Karibuni sana wakuu wa wilaya, hongereni sana mkuu wa wilaya Ubungo, Kinondoni na Bahi, natambua uwepo wenu. Lakini pia nimearifiwa tunao wabunge popote walipo. Najua tuna wabunge wamekaa maeneo mbalimbali. Wabunge jamani, karibuni sana. Nitambue uwepo wa Dr. Kedmon Mapana, mtendaji mkuu Baraza la Sanaa BASATA. Tunaye ndugu yetu mpendwa Emma Limo, yeye ni mkurugenzi wa utawala. Tunaye Bi Doreen Sanare, mtendaji mkuu wa.
Kufa. Ni mengi nimeona tena ya kuvunja moyo. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, nimezoea. Weka mkono namna hii. Maumivu ya kudharauliwa, umasikini huni kila siku, na mimi ninajipa moyo, maana ipo siku, ipo siku, ipo siku. Sikia, nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe, nawe ubarikiwe, baraka, ubarikiwe, nawe ubarikiwe. Sikia, ingawa kwa sasa wanakusema vibaya, nawe usishangae, nakwambia ndio wanadamu wale. Ingawa upati na ni kwa muda mrefu, au usiache, maana Mungu si kiziwi.
Asanteni kwa sababu tuko kwenye muziki wa gospel, niseme Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtoko wa Pasaka oye! Asanteni sana sana, na nikushukuru sana sana ndugu yetu mpendwa Diamondplatnumz, mkurugenzi wa Wasafi Media. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, kazi nzuri, mnastahili pongezi, makofi mengi sana kwao, na makofi mengi sana kwa magwiji wetu wawili ambaye ni Rose Muhando na Christina Shusho. Kwa kweli hawa ndio waliotukusanya hapa pamoja na Wasafi Media. Makofi mengi sana kwao. Na kwa furaha nilionayo, kwanza kabisa, kabla hata sijamtambua mtu yoyote, nianze kuleta salamu nyingi kutoka kwenye serikali yenu inayoongozwa na si mwingine bali ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu nyingi sana kutoka kwenye serikali yenu mlioiweka madarakani kwa ridhaa yenu wenyewe. Hongereni sana sana Watanzania wote.